إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الدين والعقيدة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي الضعيفة بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu na vile vile pia kumtakia swala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninaihusia nafsi yangu kwanza, kisha ninazihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya khutba yetu ya leo au kichwa cha khutba yetu ya leo itakuwa ni unwani inayosema la tahtaqir ahadan faqad tahtajuhu yawman ma falhayatu tataqallab wad-dunya taduru. Hii ndio unwani ya khutba yetu ya leo, ambapo ni unwani inayosema la tahtaqiru ahadan, usiwahi hata siku moja kumdharau yeyote. Faqad tahtajuhu yawman ma, huenda siku moja ukahitaji msaada wake. Falhayatu tataqallab, kwani maisha yanabadilika badilika. Wa dunya taduru, na dunia inazunguka. Yaumun laka, leo ni kwako na kesho ni kwake. Tayib, hii ndio unwani ya khutba yetu ya leo, ya kwamba tutajaribu kufafanua unwani hiyo inayosema usiwahi kumdharau yeyote, kwani ipo siku unaweza kuhitaji msaada wake, kwani maisha yanabadilika na dunia inazunguka. Miongoni mwa tabia ambazo Uislamu ulipiga vita ni swala la mwanadamu kumdharau mwanadamu mwenzake. Wajua, kuna baadhi ya watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala huwaneemesha, kampatia kazi, akampatia biashara nzuri tu, akampatia utajiri, akampa. Kwa hivyo kutokamana na neema aliyopewa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala umpelekea kujiona ya kwamba yeye ni bora kuliko wenzake. Kwa hivyo hapo swala la kudharau wenzake linaanza hapo. Leo utaona kwa masikitiko makubwa maisha tunayoishi, ikiwa ni tajiri basi atamdharau maskini kwa sababu ya umaskini wake. Ikiwa ni mkubwa basi atamdharau mdogo kwa sababu ya udogo wake. Ikiwa ni alqawi, ikiwa ni mtu mwenye nguvu, basi naye atamdharau yule mnyonge kwa sababu ya unyonge wake. Wa in kana salih, ikiwa naye ni mwema, basi atamdharau muovu kwa sababu ya uovu wake. Ikiwa amevaa mavazi mazuri yenye kuvutia mapya, basi umdharau aliyevaa mararu mararu kwa sababu ya nguo zake. Na yule aliyefanikiwa katika mambo yake, basi naye umdharau yule aliyefeli kutokamana na kufeli kwake. Na pia aliye na sura nzuri na umbo lenye kuvutia, umdharau yule ambaye hana sura nzuri wala mvuto wa sura yake. Akiwa ni msomi naye kutokamana na elimu yake aliyonayo umpelekea akamdharau yule jahili. Ikiwa ni mtu ana wadhifa fulani, kutokamana na wadhifa wake ule umpelekea akamdharau yule ambaye hana wadhifa. Wa in kana abyadan, ikiwa ni mweupe, basi umpelekea yeye kutokamana na weupe alionao akawadharau wale walio weusi. Wa in kana tawilan, ikiwa ni mrefu, basi kutokamana na urefu wake umpelekea kumdharau yule aliye mfupi. Alhukamaa qalu, wenye hekima zamani walisema, ndege ambaye jana alikuwa kila wadudu kwa furaha, leo anapokufa uliwa na wadudu. Hakadha tataqallabu alhaya, hivi ndivyo maisha yanavyobadilika wakati unapokuwa unamdharau mwenzako. Kwa hivyo la tahtaqir ahadan, usiwahi kumdharau mwenzako kwa sababu labda una wadhifa mzuri, ukawa unaona wenzako ni kama vidudu tu, kwa sababu ipo siku inaweza ikabadilika, wewe uliye juu ukateremka na yule ambaye aliye chini akawa juu yako. Yule ambaye ulikuwa unamuona ni kama kidudu akawa juu yako. Kwani yule ndege alipokuwa anakula wadudu alikuwa hajui ya kwamba ipo siku atakapokufa ataliwa na wadudu. Qadiman qalu, ndio maana baadhi ya wahenga walisema mti mmoja unaweza ukatumika kutengeza njiti nyingi za viberiti, lakini kiberiti kimoja kinaweza kikatumika kuteketeza miti au maelfu ya miti. Wa hakadha tataqallabu alhaya, na hivi ndivyo maisha yanabadilika. Falhayatu, kwani maisha haya taduru kama taduru dunia, yanaenda kama vile dunia inavyozunguka. Fala tahtaqir ahadan, usiwahi kumdharau yeyote, walau qalilan, hata kidogo. Faqad tahtajuhu yawman ma, huenda siku moja ukahitaji msaada wake. Wala na amthila, na tuna mifano mingi tu. Kwa mfano qissatu Yusuf wa ikhwatihi, kisa cha Nabii Yusuf na ndugu zake. Zamani Yusuf alidharaulika mbele ya ndugu zake, hakuna yeyote aliyejua ya kwamba ipo siku huyu ambaye tunayemtesa leo, tunayemrusha katika kisima, tunayemharibia mambo yake na kumdharau, ipo siku atakuja kuwa mfalme wa Misri. Hakuna ambaye alikuwa anajua hilo, lakini takallabati dunia, dunia iliendelea kuzunguka. Ndio huyo sasa aliyetupwa katika kisima anakuja anakuwa waziri mkuu wa Misri. Wale waliokuwa wakimdharau ambao ni ndugu zake, ndio hao sasa imezunguka dunia, wanahitaji msaada kwake. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, walamma dakhalu ala Yusufa, walipofika Misri ndugu zake Yusuf wakaingia kule, ikiwa hawatambui ya kwamba huyu wanayemwendea ni yule ambaye aliyedharaulika zamani mbele yao. Sasa leo wanamwendea yule, wanahitaji nini? Wanahitaji msaada. Sasa Allah asema katika Qur'ani, walamma dakhalu ala Yusufa, walipoingia kwa Yusuf, ilhali Yusuf amewatambua hawa ni ndugu zangu, na wao wakawa hawamtambui.
Kwa sababu aliyetendewa uovu hukumbuka haraka, lakini yule mtendaji usahau mara moja. Allah sema, wakamwambia ya ayuhal aziz, ewe mtukufu, ewe mheshimiwa, jina bibidhaatin muzjatin faawfi lana alkail watasaddaq alaina inna Allaha yajzi almutasaddiqina. Ewe mheshimiwa, huko tulikotoka kuna njaa kali na tumeamua kuja na bidhaa zetu ambazo ni muzjat, hazina maana yoyote, hazina faida yoyote. Tunakuomba uzichukue bidhaa hizi na badala yake utipatie chakula. Wa aufi lana alkaila, na tunakuomba utipimie vyakula. Watasaddaqa alaina, nafanya kama ni sadaka juu yako kwetu sisi. Inna Allaha yajzi almutasaddiqina, kwani Allah atawajazi wanaotoa sadaka. Tunaomba sadaka na msaada wako. Ni kina nani hawa? Man hum? Ikhwatu Yusuf, ni ndugu zake Yusuf ambao zamani walimtesa, zamani walimpiga, wakamrusha kisimani. Dunia imezunguka, leo wako chini ya miguu yake, wanaomba msaada, kiasi ya kwamba mpaka Yusuf anashangaa. Ikabidi awaelezea kwamba mimi ni Yusuf wa hadha akhi, na huyu ni Binyamini ndugu yangu, ili kama funzo upate kujua wewe mwanadamu usiwahi kumdharau mwenzako, kwani ipo siku unaweza ukahitaji msaada kwake. Kwa hivyo tunaona katika kisa hichi cha Nabii Yusuf ni kisa maarufu. Miongoni mwa mambo tunayojifunza hapo ni kwamba maisha yanazunguka, ndugu zanguni. Kwa hivyo endelea kuondosha swala la madharau yako kwa wanadamu wenzako. Mbali na hiyo, angalia kisa chengine maarufu. Kule Maka palikuwepo na kafiri mmoja akiitwa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Uqba, ukisoma historia ya Uqba ibn Abi Mu'ayt aliyekuwa mzee mkuu pale Maka zamani, zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye hakuwa ni miongoni mwa waliokuwa wakimpiga Mtume, wakimdharau, lakini baadaye alibadilika Uqba akamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa angalia historia eleza kuonesha kwamba Uqba baadaye alibadilika akawa ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajaa ilaihi dhata yaumin, Uqba ibn Abi Mu'ayt akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, falatamahu, akampiga kofi, wabasaqa ala wajhihi, akamtemea koozi usoni mwake, wasabahu, na akamtukana, asijue ya kwamba dunia itakuja zunguka. Falam yaktasu minhu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakujilipizia kisasi hapo, akamwacha akamfanya yale aliyotaka kumfanya. Waqad thabata annahu shanaqahu, na pia yasemekana alitoa kilemba chake akawa anajaribu kumnyonga Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na kilemba alichukua nacho Uqba akakitoa, eti anamnyonga Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume alimwacha, kwani dunia inabadilika. Mtume akamwambia huyu bwana, la ajiduka kharija Makka, siku ile nitakapokuona, yani siku ile utakapotoka Makka nikakupata wewe nje ya Makka nitakuua. Lakini Uqba aliona kwamba huyu kijana hakuna, dunia haizunguki, iko hapo hapo, kutokamana na madharau aliyokuwa nayo. Ikaja nyakati ikafika Mtume sallallahu alaihi wasallam akagura, akaondoka Maka Akaenda kuishi Madina. Baadaye kukazuka vita vya kwanza, vita ya kwanza ya Kiislamu ambayo vinaitwa Ghazwatu Badri, vita ya Badri, ambapo palihitajika Waislamu 313 wapigane na makafiri 1000 takriban, akiwemo humo huyu Uqba ibn Abi Mu'ayt. Vita vikaanza kati ya washirikina wale wa Makka katika eneo linaloitwa Badri. Mwisho wa vita ile ni kwamba Waislamu wakashinda, makafiri 70 wakauawa pale na makafiri 70 wakatekwa na wengine wakatoroka. Haya mateka wakakusanywa, ikawa wanapelekwa Madina. Walipokuwa wanaondoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba wamewateka washirikina 70, wanaenda nao Madina. Walipokaribia Madina, hawajaingia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akausimamisha ule msafara. Jamanini, tusimameni hapa tuwakague hawa mateka. Wakawa wanakaguliwa mmoja baada ya mwingine. Katika ile hali ya kukaguliwa, mara tahamaki, Uqba ibn Abi Mu'ayt ni miongoni mwa waliotekwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona Uqba ibn Abi Mu'ayt akamwambia, huyu mwekeni kando, huyu mwekeni kando, na Nadhr ibn Harith pia mwekeni kando. Hawa wengine tunaweza tukawasamea, lakini hawa hawaingii Madina. Fadu'iya Asim ibn Thabit, akaitwa sahaba aitwaye Asim ibn Thabit, akaambiwa awachinje wawili wale, akiwemo Uqba ibn Abi Mu'ayt. Uqba alipotaka kuuawa akawa asema, ya Muhammad, ataktuluni min bainihim, mbona unaniua peke yangu, hao wengine unawaacha wakati tuko pamoja? Mtume akamwambia, aktuluka min bainihim, ndiyo ninakuua kwa kuchambua kati yao. Hivi ndivyo ilivyokuwa mwisho wa yule aliyemdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha yake yakabadilika, kwani alipokuwa anafanya hivyo hakujua ya kwamba ad-dunya taduru. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala ala lisani nabiyihi Nuh. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza katika Qur'ani kupitia kwa ulimi wa Nabii Nuhu. Angalia ili upate kujua, unapomdharau mwenzako, ipo siku na yeye atakuja kuwa juu yako. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, ikiwa mnatufanyia ikiwa mnatudharau sisi, fa inna naskharu minkum kama taskharuna, basi ipo siku na sisi tutawacheka na kuwadharau kama vile mnavyotudharau leo hii. Hii ni aya. Nabii Nuhu ikawa anawaambia watu wake, kwa sababu Nabii Nuhu alipokuwa anaanza kujenga jahazi walianza kumdharau wakimwambia, jana ulikuwa mtume, leo umekuwa seremara. Sasa ikawa nabii yule anawaambia, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, ikiwa mnatudharau basi ipo siku na sisi tutawadharau kama vile nyinyi mnavyotudharau leo. Ndio maana swala la mwanadamu kumdharau mwanadamu mwenzake, Qur'ani imekataza vikali, na Muislamu ajiweke mbali na sifa kama hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika surati Al-Hujurat aya ya 11, itafakari kwa makini. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaun min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna, enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau baadhi ya wanaume, asa an yakunu khairan minhum, huenda hao mnawadharau wakawa bora kuliko nyinyi mnao dharau. Wala nisa, na pia wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, asa an yakunna khairan minhunna, huenda hao mnaowadharau wakaja wakawa bora kuliko nyinyi mnao dharau.
Kwa hivyo kuonesha ya kwamba matokeo ya yule anayedharau mwenzake ni kwamba atabadilika. Huyo unayemdharau atakuja kuwa juu na wewe unayedharau utakuja kuwa chini. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bihasbi mri'in minasharri an yahqira akhahu muslim, yamtosha mtu kuwa ni muovu kule kumdharau Muislamu mwenzake. Wabillahi at-tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Khutba yetu leo ilikuwa na unwani inayosema usiwahi kumdharau mtu yeyote, kwani ipo siku huenda ukahitaji msaada kwake, na maisha yanabadilika na dunia inazunguka. Tumejaribu kueleza mifano mbalimbali na kutoa aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonyesha kwamba Uislamu unapiga vita tabia hii ya mtu kumdharau mwenzake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri alikuwa akiwahamasisha sana kina mama waache hili swala, kwa sababu wanawake mara nyingi ndio wanaowadharau wanawake wenzao. Angalia hadithi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya nisaul muslimat, enyi wanawake wa Kiislamu, la tahqiranna jaratan lijaratiha walau firsana shatin. Enyi wanawake wa Kiislamu, la tahqiranna jara, jirani wa kike asimdharau jirani mwenzake wa kike, walau firsana shatin, hata ikiwa atamletea zawadi ya kwato za mbuzi. Bimaana usidharau chochote ambacho jirani wako amekuletea, hata kama ni supu ya marondo, ni kwato amekuletea, usidharau. Sasa hapa panaonesha Mtume anajaribu kutaja japo kitu kidogo. Usimdharau jirani mwenzako kwa sababu ya mavazi aliyovaa, vyakula aliyofika, kazi anayoifanya. Usiwahi kufanya hivyo, kwani unaenda kinyume na utaratibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala kumdharau mwenzako kwa sababu ya maumbile tu. Angalia Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imo katika Sahih Bukhari na vitabu vinginevyo vya hadithi. Aisha radhiallahu anha mwenyewe anasimulia asema, qultu dhata yaumin, siku moja nilisema, akiwa ndani ya nyumba yake pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha akamwambia Mtume, hasbuka min Safiya fahiya imraatu qasira. Akasema neno hili, yani ni neno linalokusudiwa, akawa anamdharau mmoja kati ya wakeze Mtume. Yeye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu ya wivu fulani fulani, Mtume alikuwa na mke mmoja na mke mwingine anaitwa Safiya binti Huyai. Safiya naye alikuwa ni mwanamke mfupi. Sasa Aisha akatumia fursa kama ile ili kumfanya Mtume amuone ni mwanamke aliye duni. Akawa amwambia Mtume, Safiya ni kiana kike kifupi sana. Mtume aliposikia neno lile, Safiya hayupo pale, lakini Aisha amwambia Mtume, hasbuka min Safiya, ya hasbuka, ya kutosha, huyu Safiya ni mfupi sana. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aisha, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahr lamazajathu. Wallahi Aisha, umetamka neno ambalo lau neno chafu hilo, lau kama hilo neno litachanganywa na bahari, basi bahari zote zitanuka uvundo. Yani hilo neno tu lau kama litachanganywa na maji ya bahari, basi bahari zitanuka uvundo. Kuonesha ya kwamba kumdharau mwenzako kimaumbile, kimavazi, katika hali yoyote ile ni jambo ambalo halitakiwi katika Uislamu. Walihtiqar Na kule kudharau min sifati almutakabbirina, ni katika miongoni mwa sifa za wenye vibri, kwa sababu kibri, ili uwe ni mwenye kibri unahitajika uwe na mambo mawili tu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza alipoulizwa kibri ni nini, akasema alkibru, kibri batrul haqi wa ghamtu nasi. Kiburi ni mambo mawili tu, ni kukataa haki na kuwadharau watu. Kwa hivyo yule anayeambiwa jambo anakataa ni mwenye kibri, yule anayewadharau wenzake pia ni mwenye kibri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin, haingii peponi kamwe mtu ambaye ana chembe ndogo tu japo ya kibri, haingii peponi. Wala na mithalan, ndio maana tuna mfano mwingine kati ya Ibilisi na Adam. Wajua ni kwa nini Ibilisi, shetani huyo, alifukuzwa katika rahma ya Mungu, akawa ni kiumbe mal'un aliyelaaniwa? Nadhani yafahamika. Yule aliyemdharau. Wajua Ibilisi, ukisoma historia ya Ibilisi tuliwahi kujaeleza hapa, yeye alikuwa ndiye msimamizi wa ardhi, alikuwa ndiyo khalifa, ndiyo mkuu wa kusimamia mbingu ya dunia na ardhi. Lakini mbona ilibadilika, leo imekuwa mwanadamu na Ibilisi amefukuzwa? Kwa sababu Ibilisi zamani alikuwa ndio mkuu. Ili upate kujua yule unayemdharau huwa inabadilika, akabadilika huyo unayemdharau akawa juu na wewe ukarudi chini. Kwa hiyo Ibilisi yeye kosa lake hafanyi shirki, hakuzini, hakunywa pombe. Ibilisi hafanyi mambo hayo. Kosa alilolifanya ni al-ihtiqar, ni kudharau. Ibilisi alikuwa mwema, afanye ibada, afanye shirki, lakini kosa alilolifanya Ibilisi ni al-ihtiqar, ni kule kumdharau Adam. Katika Qur'ani Allah aeleza habari hii ya kwamba Ibilisi akaambiwa pamoja na malaika, usjudu li Adama, haya msujudieni Adam. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, malaika wote wakaporomoka hadi nchi wakasujudu, illa Iblis, isipokuwa Ibilisi akabaki amesimama. Sasa anaulizwa, ma manaka an tasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, khalaqtuhu min salsalin min hama'in masnun. Ibilisi, ni kitu gani kilichokuzuia kumsujudia kiumbe huyu niliyemuumba kwa udongo? Hebu niambie, ni kwa nini umekataa kusujudu? Wajua majibu aliyotoa Ibilisi? Alisema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Na hii ndio kazi ya wale kudharau watu, kwa sababu unapomdharau mtu ya kwamba we ni bora kuliko huyo. Sasa Ibilisi akasema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyu. Khalaqtani min narin, umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tinin, na huyu umemuumba kwa mchanga. Moto na mchanga wapi na wapi? Yeye ndio wa kunisujudia mimi. Sasa akazidi kutoa bayana zaidi, akasema lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, siwezi kumsujudia kiumbe ambaye umemuumba kwa udongo mweusi unaotokamana na matope meusi yaliyovunda. Min salsalin min hama'in masnun, siwezi. Nini ihtiqar? Sasa kutokamana na Ibilisi kufanya hivyo, kumdharau mwanadamu, Allah akampandisha mwanadamu daraja na akamteremsha Ibilisi daraja. Kwa hivyo wewe utakapomdharau mwenzako, na ndiyo sunna ya Mungu hiyo, sunnatullahi qad khalat min qabl, hiyo ndio desturi ya Allah toka zamani. Yule anayedharau atakuja kuwa chini, na tumetoa mifano mingi hiyo, kuanzia Nabii Yusuf alidharauliwa, baadaye akaja akawa kiongozi mkuu, na yule aliyedharau akawa chini. Ibilisi naye ndio huyu, Alikuwa kiongozi mkuu, lakini kwa sababu ya kumdharau Adam, Adam akapewa madaraka na utawala wa dunia. Ndio maana Allah katika Qur'an anasema walaqad karramna bani adama, hakika nimewakirimu wanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahr, nimewabeba baharini na bara, wanatembea sehemu yoyote. Mashetani wote wakafurushwa, mwanadamu anatawala dunia kwa sababu mwanzo alionekana kudharaulika, Allah akamkuza. Na watafiti mbalimbali na wanazuoni waeleza asbabu al-ihtiqar, sababu inayopelekea mtu kumdharau mwenzake. Yani ni kwa nini unadharauliwa wewe? Sababu gani? Sababu zenyewe ni hizi. Watu wanaweza wakakudharau bisababil jahl, kwa sababu ni mjinga, labda hukusoma, watu wakakudharau kwa sababu hukusoma. Au bisababil faqri, au kwa sababu ya ufukara, we ni maskini, basi ukadharaulika kwa sababu ya umaskini. Au bisababi sighar, au kwa sababu ya udogo, we ni mdogo, kwa hivyo wakakudharau kwa sababu ya udogo. Au bisuil kalami wal muamala, au hujui kuzungumza, hauna muamala mzuri, basi unadharaulika. Au qubhi sura, au hauna sura nzuri, una rangi nzuri, maumbile yako si mazuri, basi watu watakudharau. Au bisababi basharati sud, au kwa sababu wewe una rangi nyeusi mweusi, unaweza ukadharaulika kwa sababu ya rangi yako. Au bisababi alqabila, au kwa sababu ya kabila lako. Sababu leo kuna watu wameweka makabila fulani ndio yenye kudharaulika. Fulani, kabila hilo wanadharau makabila. Kwa hiyo mtu anaweza akadharaulika kwa sababu ya kabila lake. Au junun, au kwa sababu ni mwenda wazimu. Unafahamu mwenda wazimu anadharaulika kwa sababu ya uendawazimu wao. Au bisababi din, mwingine akadharaulika kwa sababu ya dini yake. Au bisababi aibi alkhalqiyya, au akadharaulika kwa sababu ya ulemavu alionao. Au birusubi, au kwa kufeli. Hadhihi hiya asbabu alihtiqar, hii ndio sababu ya watu kumdharau mwenzake. Sab'atu ashkhasin hum alladhina yahtaqiruna an-nasa. Kwa kumalizia, watu saba hawa ndio wanaowadharau watu. Alalim, msomi, mtu aliyesoma anahusika pakubwa kuwadharau wenzake. Dhu mali, mwenye mali, tajiri yule anaweza akahusika pakubwa kuwadharau wenzake. Ariasa, umadaraka, uraisi, uongozi, hao wanaweza wakahusika pakubwa pia kuwadharau watu. Aljamal, wale watu walio na sura nzuri na mvuto mzuri, ima wa rangi au pia ukabila, inaweza ikachangia pakubwa kuwadharau watu. Alwadhifa, watu walio na nyadhifa nzuri nzuri, yeye ni sekretari, yeye ni mkubwa fulani, basi anaweza akadharau wale ambao wako chini. Wadhu mauhiba, na pia wale walio na vipaji, ima vipaji vya elimu, vipaji vyovyote vile, inaweza ikampelekea kipaji kile kuwadharau wenzake. Au dhu quwwati, au wenye nguvu. Mwenye nguvu anaweza nguvu zake hizo zinaweza kumpelekea yeye kuwadharau wenzake. Tumuombe Allah atujalie ni wale wenye kusikia maneno ya sawa na kuyafata. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وعلي الحيدر الكرار وستة الباقية من عشرة المبشرين بالجنة وجميع الصحابة من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليهم أجمعين.